Kwa mara nyingine tena, karibu Vivi Kitchen. Kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na kama tayari umesha subscribe, hongera sana na asante. Ubarikiwe, endelea kunifuatilia. Kama una changamoto yoyote ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, ubuyu wa Zanzibar, karibu kwa Vivi Kitchen ili uweze kujifunza zaidi. Na mafunzo haya yanafanyika WhatsApp kwa njia ya video, sauti na maandishi. Kama wewe unahitaji kujiajiri, basi ndio njia pekee ya hapa kuweza kujifunza kutengeneza ubuyu wenye ubora, ubuyu ambao una ladha ya kipekee, ubuyu wenye muonekano wa kipekee. Karibu sana uweze kujifunza. Hiyo ni mirejesho mbalimbali ambayo naiona. Itapita mirejesho mmoja baada ya mwingine, wanafunzi ambao tayari wameshapata mafunzo kutoka kwa Vivi Kitchen na wanaendelea kufanya kazi zao. Kuna mwanafunzi mmoja amenifurahisha sana sana sana, na si mwingine huyo ni Asia. Dada Asia bwana. Asia hongera zake mno mno zimfikie popote pale alipo. Anafanya kazi nzuri sana. Asia anasema kwa wiki anauza sado 10. Je, wewe unasubiri nini? Una ndoto ya kufikia hapa kama dada Asia? Hebu changamkia fursa na kusogezea fursa mikononi mwako, ikamatie kweli kweli. Karibu WhatsApp nione, niambie unahitaji kujifunza aina ipi ya ubuyu ili uweze kujiajiri na kuongeza kipato. Hata kama umeajiriwa, fanya kazi nyingine mbadala, jiajiri. Umeajiriwa lakini jiajiri ili uweze kuongeza kile kipato chako zaidi. Mirejesho mbalimbali kama hivyo, wanafunzi wanafanya kazi nzuri, kazi ina muonekano mzuri kabisa, wanapaki bidhaa zao zikiwa zinaonekana kwa muonekano mzuri. Inafurahisha sana. Tunaambiwa kwamba tuweze kutumia jiko, mikono yetu kuweza kujiajiri au kuongeza kipato. Usikae na kuanza kulalama, oh, maisha magumu nini. Hapana, anza. Anza leo, anzia hapo hapo. Angalia wenzio wanafanya nini ili naweze kujikwamua kiuchumi, uweze kuongeza kipato, uweze kujishughulisha. Karibu Vivi ndio suluhisho kwako. Natoa mafunzo haya WhatsApp. Nitafute WhatsApp niweze kukupa vipimo sahihi. Vipimo sahihi ndio vitakavyo kufanya wewe kuweza kutengeneza bidhaa bora. Asante.